5. Nasoma kuanzia mstari wa 31. You can sit down.
Mnaweza kuketi.
Vijana mubaki hapo kidogo. Matthew 25 from verse 31. Blessed people.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 25 aya yake 31, watu wabarikiwa.
I want to read.
Nataka kusoma.
Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi juu ya kiti cha enzi cha utukufu wake. Mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawatenga kama mchungaji anavyotenga kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo upande wake wa kuume na mbuzi upande wake wa kushoto. Ndipo mfalme atawaambia wale walioko upande wake wa kuume, njooni nyinyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme ulioandaliwa kwa ajili yenu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, mkaninyesha; nilikuwa mgeni, mkanikaribisha; nilikuwa uchi, mkanivika; nilikuwa mgonjwa, mkanitunza, nami nilikuwa kifungoni, mkaja kunitembelea. Ndipo wale wenye haki watakapomjibu Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukiwa na kiu tukakunyesha? Lini tulikuona ukiwa mgeni au uchi au njaa? Haleluya! Wacha nirudie. Ndipo wale wenye haki watamjibu Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa tukakulisha, ukiwa na kiu tukakunyesha? Ni lini tulikuona ukiwa mgeni tukakaribisha, ukiwa na uchi tukakuvika? Tena ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa tukakutunza, na ukiwa kifungoni tukakutembelea? Naye mfalme atawajibu, amin nawaambia, kama jinsi mlivyomtendea mojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, munitendea mimi. Mstari wa 44. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, nendeni kwenye moto wa milele ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nilikuwa na njaa, hamukunipa chakula; nilikuwa na kiu, hamukuninyesha; nilikuwa mgeni, nanyi hamukunikaribisha; nilikuwa uchi, hamukunivika; nilikuwa mgonjwa, hamukunitunza; nilikuwa gerezani, nanyi hamkuja kunitembelea. Ndipo wao pia watajibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa, ukiwa na ukiwa mgeni na uchi, na ukiwa mgonjwa kifungoni, na tukukuhudumia? Naye atawajibu, amin nawaambia, kwa jinsi ambavyo hamkutendea mojawapo hawa ndugu zangu walio wadogo, hamkunitendea mimi. Ndipo hawa watakapoingia kwenye adhabu ya milele, lakini wale wenye haki wataingia katika uzima wa milele. Haleluya! Nauliza tu swali moja. Yesu Kristo akitembea hapa Free Area, atakaribishwa kwa nyumba ya Mungu ama atafukuzwa? Kulingana na yale maandiko tumesoma hapa saa hizi. Biblia inatuambia vyema, kila moja lazima atakufa na kila moja lazima atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Bwana Yesu. Amen. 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 Kila mmoja wetu lazima atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Bwana Yesu. Dunia mzima, mataifa wote, kabila zote, watu wa kila aina, wafalme, watajiri kwa maskini, kila mtu dunia mzima ambao aliwahi umbwa na Mungu, lazima siku hiyo atasimama mbele ya kiti cha enzi cha mfalme. Amen.
Alafu Bwana Yesu hapa atasimama na malaika yake. Itakuwa ni mkutano wa kutisha sana. Ataketi kwa kiti cha enzi na malaika wako hapa. Alafu atauliza, atawaambia, anaanza kugawa watu, fulani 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 msonge pande hii, fulani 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 songeni pande hii, nini na nini na nini. Sitaki kupoint mtu hapa. Bwana asifiwe. Unanielewa? Muende pande ile, na nini na nini fulani muende pande hii. Anagawa vikundi viwili. Alafu ataambia wale ambao amewatenga kama kondoo wala sio mbuzi, asanteni sana, mlikuwa mmenisaidia sana. Mwenyewe nilikuwa na njaa, mkanilisha. Nilikuwa mgeni, mkanikaribisha. Nilikuwa mfungwa jela, mkanitembelea. Nilikuwa na kiu, mlinipa maji. Nilikuwa uchi, mkanipa nguo, mkanivika. Hao watu watashtuka sana, maana hawajawahi katika maisha yao kuona yule mfalme. Bwana asifiwe. Hawajawahi ona Bwana Yesu ila anakaa kwa ile kiti cha enzi kitukufu na malaika wote wakiwa hapa. Malaika wote chini mamilioni ngapi ya malaika? Wanasema malaika wote watakuwa hapa. How many malaika are these? I don't know. This could be millions of angels in their glorious gowns, whatever. Can you imagine hiyo mkutano itakuwa kubwa kiasi gani, wapendwa? Itakuwa ya kutisha sana, sivyo? Malaika wote na mataifa wote na watu wote watakuwa kwa hiyo mkutano. Alafu Bwana anaanza kutenga watu, fulani fulani songa pande hii, fulani fulani songa pande hii. Na watu wanashtuka, lini Bwana tulikuona wenyewe ukiwa mgeni tulikukaribisha? Lini tulikuona ukiwa na njaa tukakupa chakula? Lini tuliona wewe ukiwa na kiu tukakupa maji? Lini tulikuona ukiwa kule gerezani tukakutembelea? Na Yesu atasema, vile ulitendea moja ya wale wa ndugu zangu wadogo, ulinitendea mimi. Wadogo ni wakina nani? Ni wale hawahesabiwi kama watu wa maana hapa duniani, sivyo? Mdogo haimaanishi mdogo kwa umri ama kwa size. Watu wadogo ni wale hawana cheo, hawana heshima, hawana mamlaka, hawana pesa, wana shida mbalimbali. Amen. Si ni kweli? Naweza kuwa ni wajane, inaweza kuwa ni watu maskini, inaweza kuwa ni watu ambao wamekataliwa, wamesahaulika, inaweza kuwa ni watoto wa yatima, inaweza kuwa ni mtu yote ambao ukimwona unaweza mtoroka kwa sababu anakaa vibaya. Kwa hivyo Yesu akitembelea kanisa leo, hakuji na magari 10 na escort ya polisi na suti. Anaweza kuja kwa mfano ya yule mtu ambao hana viatu, hana nguo, hana chakula, hajaoga, hana mahali pa kuishi, akuja tembelea kanisa la Free Area. Je, atakaribishwa ama atasahaulika ama ataachwa? Ama ako kati ya wale wafungwa kule jela, hakuna njaa, hakuna kiu, hata kiu neno la Mungu anaye. Na Yesu anasema vile mulitendea wale wa ndugu zangu wadogo wadogo, wale mwenye hawajiwezi, wale huko kazini hawana cheo, wale ambao hawana mamlaka, hawana heshima, hawajulikani, hivyo ndivyo ulitendea Bwana Yesu. Na kulingana na hiyo, anakaribisha watu wengine na kuwabariki katika ufalme ya mbinguni, na anafukuza watu wengine na kuwatupa katika moto wa milele. Ile kitu imenitisha na hiyo andiko. Hiyo andiko inaonekana ni kama Bwana anaongea na kanisa. Amen. Kwa sababu ile hukumu ambayo anatoa hapa, hajahukumu watu kwa ajili ya kutenda dhambi fulani. Kwa hiyo andiko hajasema wewe ulikuwa mlevi, wewe ulikuwa msherati, wewe ulikuwa mwizi, enda jehanamu. Hapana. Anahukumu watu kwa ajili ya kukosa Kutenda kazi yake duniani, kukosa kufikia walevi hapa Free Area na Injili, kukosa kufikia watu wenye hawana tumaini na kuwasaidia, kukosa kufikia wale watu wako gerezani wamesahaulika huko, amekaa miaka 10 hakuna mtu anamtembelea, amekaa pale tu akingojea kifo. Kukosa kushughulikia wale wana shida mbalimbali ya kiroho ama kimwili hapa Free Area. Sijui kama mnanielewa. Bwana anatupa watu jehanamu si kwa sababu ya dhambi ambao walitenda hadharani, labda ni kuua mtu ama kuiba ama kulewa. Anawatupa jehanamu kwa ajili walikosa kutenda kile kazi mzuri ambao Bwana alitaka wamtendea, hawakumtendea. Are you getting the whole idea here? Kuna dhambi ila hadharani unajua hii ni dhambi, hii itanipeleka jehanamu. Nikiua mtu ama nikiiba ama nikifanya usherati ama nikiwa nini mfisadi, lazima nitaenda jehanamu. Hiyo mnaelewa. Lakini Yesu hajasema wewe ni mwizi, wewe ni msherati. Anasema kwa sababu nilikuwa na njaa na hukunipa chakula, hukunisaidia, hukutenda kazi yangu, hukusaidia wale wadogo wangu wadogo ambao walikuwa na njaa ya kiroho na njaa ya kimwili. Kwa sababu hukusaidia wale wajane ambao wanalia njaa hapa Free Area, huku wapatia nguo wale ambao hawana, huku wasaidia wale gerezani kule wenye wamefungwa na wameteseka, hata kuwatembelea na kuwapa neno la Mungu na kuwaonyesha upendo. Kwa sababu ya hiyo anatupa watu jehanamu. It is not the sin of commission, but the sin of omission. Yaani sio kutenda kibaya, lakini kukosa kutenda yale mazuri ambayo Bwana alikuwa anapanga tutende. Tusipoenda nje hapa kuleta hawa watu ambao wameteseka na dhambi, wameteseka na njaa, wameteseka na ulevi, tusipowaleta na tusipowatembelea na tusipowasaidia na tusipowaonyesha upendo wa Yesu, ni kama tulimkataa Yesu mwenyewe. Again, Yesu leo akitaka kutembelea Free Area, hakuji na magari makubwa, hakuji na nguo mzuri, anakuja mtu mwenye hana viatu, hana nguo, labda nywele haijakatwa, hana chakula, ako na shida, ako na njaa, ako na kiu. Je, atakaribishwa ama ataachwa nje? Hapo ndio hukumu kali sana ya Bwana itatolewa. Kwa hivyo hatuwezi kukaa ndani ya kanisa sisi watoto wa Mungu na kusema mimi nimesikia injili ya ukweli, injili ya toba, nimetubu dhambi, nimewacha dhambi, nilikuwa mlevi nikaacha, nilikuwa mwizi niliacha, hata usherati niliacha, hata kutusi watu niliacha, hata fitina niliacha, hizo dhambi zote nilitubu nikaachana nazo. Sasa mimi niko kwa kanisa la toba na
Generator.
Eh?
Generator.
Generator inapiga kelele. Kwa nini?
Haikuwekwa mbali sana.
What?
Juu ya fence haikuwekwa mbali sana.
Weka mahali kelele haisikiki kwa kona fulani huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, ukimwabudu Bwana kwa moyo safi, kwa njia, kwa unyenyekevu na kwa utakatifu, utagusa moyo wake. Moyo ya nani? Ya Baba, si ya binadamu. Si kuburudisha watu, si ati ngoma wafurahie, hapana. Utagusa moyo ya nani? Ya Mungu. Ukigusa moyo ya Mungu, Mungu anakaribia, uwepo wake inakaribia, na Roho Mtakatifu anakaribia. Roho Mtakatifu akikaribia, Roho Mtakatifu anaita watu, naye anagusa mioyo yao, wajue kwamba wamepotea kwa dhambi na wanataka kutubu. Mwenyewe tu hujahubiri, hata huko sikuhubiri, sikuja kuhubiri, haikuwa crusade, Silikuja tu kuvaa gown. Mpaka walinifungulia duka moja, nikaingia ndani nikavaa gown huko ndani. Na nikaanzisha madhabahu hapo hapo. Roho ya Mungu peke yake analeta watu, anaguza moyo wao na anawabadilisha. Sio wewe na sio mimi, sio gari yetu, sio suit zetu, sio vyombo zetu. Mkifanya hiyo kazi kwa roho safi na kwa upendo, watu wanakosa tumaini. Hakuna mtu anajali. Mtu mwingine amepoteza kazi mwezi mbili hajapata chochote, ajue anakula nini. Anachemsha tu maji kwa nyumba, hana la hata sukari ya mamajani. Na kuna mtu anajali, akiona wewe unamjali na unampenda, sitagusa moyo wake. Sema inaonekana hii ni kanisa ya ukweli. Naona for the first time nimeona upendo ya Mungu ndani ya huyo mama. Nimeona for the first time upendo ya Mungu ndani ya huyu mzee. Hallelujah. Mukitenda vile niliwaambia, by now hiyo kanisa ingejaa, hata huku nje mungeweka viti, hata mungefikiria kubomoa fence na kupanua, mweke hema nje. Bwana asifiwe. Mwelewa vyema kabisa. Yesu akirudi atagawa watu vikundi viwili kulingana na wale walimtumikia na kumkaribisha na kushughulikia na wale walikosa kumshughulikia. Na hivyo ndio natupa wengine jehanamu. Sema lakini mimi nimeokoka, niliwacha ulevi, niliwacha wizi, niliwacha usharati. Okay, uliwacha. Alafu kazi gani ulimsaidia Yesu? Alikuja akiwa na njaa hukumpatia chakula hata. Alikuja akiwa uji hata hukumpatia nguo. Alikuja akiwa mgonjwa hata hukumsaidia, hukumshughulikia. Alikuja akiwa gerezani hukumtembelea. Then faida ya wokovu yako iko na faida gani? Miti isipozaa matunda, Biblia inasema inakatwa, inatupwa wapi? Motoni. Hata wewe ni mkulima, ukiwa mkulima ukipanda mti ya matunda kwa shamba lako, kwa boma lako, na haizai matunda, sio inakuwa kuni. Unapanda ingine ambayo inaweza zaa matunda, sivyo? Si ni kweli? Kwani miti inaenda matunda inakula tu nafasi bure kwa boma, haini haisaidii. Lakini ile inazaa matunda, unaitunza, unaweka mbolea kidogo, unaisafisha ipate kuzaa zaidi. Hivyo Biblia inatufunza. Matunda gani wewe umezaa? Na niliwahi waambia hiyo kitu na sioni mabadiliko. Sioni mkitake na Mungu serious. Mna mchezo sana kanisa la Free Area. Kwa nini? Matunda ni nini? Matunda ni wale watu wamepokea Yesu kwa ajili yako. Ni wale watu wamekuja kanisani kupitia wewe. Si ni matunda? Ni wale watu wamesaidiwa na wameokoka kwa ajili ulionyesha upendo wa Yesu. Uliwanunulia nguo, uliwapatia hata chakula, uliwakaribisha, wakakula pamoja nao. Hiyo ni matunda yako. Na nikiuliza wewe leo, wiki hii umeleta watu wangapi kwa Yesu? Umeleta wangapi kwa kanisa? Wewe umeleta wangapi? Wewe umeleta wangapi? Unaweza shangaa. Mtu ni mzee wa kanisa, mtu ni kiongozi, wiki mzima hata hajaleta hata mtu mmoja kwa Yesu. Mwezi hajaleta hata mtu mmoja kwa Yesu. Kwani una matunda gani mbele ya Mungu? Kwani bado fikiria Yesu alimwaga damu akalipa dhambi zetu, tujienjoy tu, tulale tu, tukule ugali, tuseme sasa tena na mbinguni. Alilipa gharama kubwa kwa ajili ya maisha yako ili na sisi tumtumikie, tusaidie wale ambao wako na shida. Niliongea hapa siku ingine, mimi naona mnadharau yale nawaambia, mnapuuza. You're not serious. I told you these things here. Niliwaambia lazima kila moja afanye uinjilisti ya binafsi. Wewe hubirie jirani yako, hubirie mfanyikazi mwenzako kwa hiyo kampuni, hubiria yule mtu unakutana naye huko sokoni ama madukani, si kuhubiria, si kukemea. Unajua sisi tuna ujinga mmoja kwa hii kanisa ya Tuba, nimegundua tumekuwa wapumbavu ya mwisho. Manabii wa Bwana wana mwito tofauti.
Waliitwa na Bwana kukemea dhambi, si ndio? Na sisi tuliitwa na Bwana kuonesha watu upendo wa Yesu. Unaona hiyo mwito ni tofauti. Haimaanishi tukemee dhambi. Lakini sasa ukiona mlevi pale amekosa tumaini, ameingia kwa pombe, maana bibi yake alitoroka, alifutwa kazi, hakuna shida, anasema acha tu nikunywe nisahau shida zangu. Na wewe unaanza kumkemea, wewe mlevi, utaenda jehanamu, wewe usipotubu, usipobadilika utachomeka milele. Unakuwa umemsaidia nini? Unataka afanye nini? Ajiue? Badala ya kumtembelea na kusema, ndugu yangu, Bwana asifiwe, Yesu anakupenda, twende kununulia chai na mandazi, tukae chini nijue shida yako ni nini. Unajua nilifutwa kazi. Oh, ulifutwa kazi. Okay, sasa unakula nini? Sijakula hata. Oh, kuja nikununulie unga packet moja na kuna rafiki yangu naweza ongea naye akutafutie kazi. Naona kampuni fulani inaandika watu. Mwai jaribu pale. Ukifanya hivyo, huyu mtu ataona upendo wa Yesu ndani yako. Na anasema hii ndio kanisa ya ukweli. Ama namna gani? Badala ya kushauta kutusi watu, siku hizi tunakemea watu kama tuna matusi hata. Na hata sisi ni wenye dhambi. Unakemea mtu mwingine hata wewe ulitoka kwa dhambi. Kwani hatuwezi waonesha upendo wa Mungu na kuwaleta kwa Yesu? Ingawa tutamwambia wanachemo, hii mambo ya kula pombe si mzuri, itakupeleka jehanamu. Afadhali tukunywe chai. Si ni kweli? Sasa ingine ndio kama Wafarisayo, tuna point dhambi ya wengine na tunafunika zetu. Hiyo ni uinjilisti ambayo ina nguvu kweli? Hii ni injilisti ambayo inapeleka watu mbinguni kweli? Nimeshangaa na hii kanisa ya Free Area. Nikiwafunza kitu, mnapiga makofi na mwamchukue hatua kubadilika. You continue with the same nonsense. And that's the only reason why this church is not full. Moyo zenu ngumu, unafiki, ufarisayo ndani yenu, kujipenda na kutojali wengine. Hawa watu wote wanatafuta upendo, wanatafuta mtu ambao anawapenda, wanatafuta mtu ambao anawajali, wanatafuta mtu ambao anaweza kuketi chini na kusikiza shida yake. Mwingine anaweza kuambia, oh ndugu, unaonekana kama uko hali mzuri, nikusaidie namna gani? Kwanza uketi usikize shida zake. Hana mtu ambao anaweza elezea shida zake. Hakuna mtu anamsikiza. Wewe ukikaa chini unaanza kuna unajua nini? Bibi yangu alitoroka, aliniwacha, sasa hata kazi nilifutwa, hata wazazi wamenikataa. Sasa mimi naona afadhali nikufe nikunywe tu pombe sione. Sema hapana ndugu, kuna pombe si mzuri. Unajua Yesu anakupenda. Alafu muoneshe hiyo upendo kwa matendo. Mnunulie nguo, viatu, umnunulie chakula, umshughulikie aendelee vyema. Huyu mtu atasahau hiyo injili kweli? Ha? Ya, sasa hiyo ndio Yesu anatuambia. Tusipofanya hivyo, siku hiyo atatuingiza katika ile kundi ya miti isipozaa matunda ama ya mbuzi. Anasema sasa endeni motoni. Nini hamkunitumikia? Hamkunishughulikia? Wakati nilikuwa na njaa, hamkujali. Wakati nilikuwa na kiu hata maji hukunipatia. Wakati nilikuwa mgeni hata hamkunikaribisha. Kuna wageni wengi hapa Free Area, wametoka sehemu mbalimbali na wanahangaika kwa hii town, na hawajakaribishwa na hawajaonyesha upendo ya Yesu. Ni kweli ama ni uongo? Kwa nini mnakuja kwa hiyo kanisa tena narudia kusema the same thing na sijaona mabadiliko? Inanikwaza sana. Kwani tumezoea neno la Mungu mpaka tunazoea tu, oh yeah, that was a powerful message, alafu matokeo hakuna. Watu wanaendelea hivyo tu. Yesu atakuuliza, hii wiki mzima, ndugu yangu, dada yangu, ulileta watu wangapi kwa Yesu? Hii wiki mzima ulifanya nini? Oh, mimi nilifanya biashara, niliuza vitu sokoni, oh, nilifanya kazi kwa kampuni, oh, nilipata pesa. Hiyo pesa itakusaidia mbinguni kweli? Hujaleta faida kwa Yesu. Kama kila mmoja angeleta mtu mmoja kwa Yesu kila wiki, hii kanisa ingepasuka. Hata Mungu tafuta sasa uwanja kubwa tujenga. Ama namna gani? Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini hamfanyi hivyo, mleti watu kwa Yesu ni sababu tunabaki tu ni wale wale tu. Na tunasema wale wengine ni wenye dhambi, wataenda jehanamu.
Wanaenda jehanamu kwa sababu gani? Maana sisi hatujawafikia, hatujawaonyesha upendo wa Yesu, hatujawashughulikia. Tuko na damu yao mikononi. Ndio utaenda jehanamu kwa sababu gani? Wewe hujamuonesha upendo wa Mungu, wewe hujamkaribisha, wewe hujamshughulikia. Hiyo ni sababu utaenda jehanamu, si kuna sababu nyingine. You see that? You see that? I'm shocked that we have empty chairs in Free Area, the most densely populated area in Nakuru, where there are so many thousands of people here everywhere. The market is full. The streets are full. The houses are full. And yet unasema hawa watu ni wagumu tu, wanataka tu kwenda jehanamu tu. Hapana. Hakuna mmoja wenu ambaye tembelea hawa na kushughulikia na kuonyesha upendo wa Mungu. That's the truth of the. What went wrong with the power system? Don't worry. Shetani naye halali. Hataki watu wajue ukweli. Hallelujah. So what we need to do, blessed people, sio tu kusikiza neno na kukosa kulitenda. Biblia inasema kuna wale watu wanajenga nyumba yao kwa changarawe. Wanasikiza neno lakini hawatendi vile nasema. Na hiyo nyumba inaanguka, inabomoka. Lakini wale wanajenga nyumba yao kwa mwamba ni wale wanasikiza neno na kulitenda. Kweli? Kweli. Wewe kama ungesikiza neno na kutenda, ungezunguka hapa Free Area, unge make sure next Sunday umekuja at least na mtu mmoja ambao umemhudumia, umemsaidia na ameokoka. Si ni kweli? Halafu Sunday nyingine ulete mwingine. Baada ya mwezi mmoja hiyo kanisa inapasuka. Hata hahitaji, hadi tuna viti ya kutosha. Si ni kweli? Lakini kwa sababu nasikiza neno na utendi mwenye neno, nasema umezoea neno, basi mtakuwa katika kundi gani kati ya hizi kundi mbili? Which group will you be? Is it stable? Is the keyboard stable? Hallelujah. Utakuwa katika group gani katika hizi mbili? Wewe ujiulize. Unasikiza neno hautendi. Kama tungetenda, si kanisa ingejaa, ingepasuka, ungekosa viti, tungenunua viti zingine ama tuongeze juu hema ama tufanye nini, au tupanue ama tutafute uwanja kubwa ya kujenga kanisa ya watu 5,000. Lakini kwa sababu watu hawaoni upendo wa Yesu ndani yetu, hatuwajali, hatuwashughulikii, kila mtu anashughulia tu mahitaji yake. Basi Yesu atasema, nilikuwa na njaa, hukunipa chakula. Nilikuwa na kiu, hukunipa maji. Nilikuwa mgonjwa, hukunisaidia. Nilikuwa mgeni, hukunikaribisha. Nilikuwa uchi, hukunivika. Kwa sababu ya hiyo, sasa kwenda jehanamu pale chomeke. Wanasikiza neno, wamezoea neno, hawatendi. Ndio sababu kuna watu hapa. Most of the chairs are empty. Hebu tuimbe hiyo nyimbo. Tuimbe hiyo nyimbo nani? Bila goma, weka solo na strings. Cheza solo.
Wakati tunaendelea kumwabudu Jehova, wale wangependa kutubu na kuokoka waje mbele haraka sana, hatuna wakati. Wale wangependa kutubu dhambi na kumrudia Bwana Yesu, usonge mbele hapa wakati tunaendelea kuabudu. Those who want to receive the Lord and repent, come in front now as we continue worshiping the Lord.
Twasema Yesu umeshujudiwa, umeshujudiwa Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Twasema
Tusimame mbele ya Bwana ili tuombe pamoja, wapendwa. Unasimama mbele ya nani? Mbele ya Jehova. Sio lazima uimbe na hofu ya Mungu, uimbe na unyenyekevu, uimbe na kumpenda Yesu ndani ya moyo wako, sio kufikiria sijui nani ameniona leo, sijui kama bishop ameniona mimi ndio na lead worship vizuri. Sio mashindano. Haleluya! Sio kushindana, si kujiinua, si kujionyesha, sio ati kutaka kujulikana na bishop ama na watu, na sio kufurahisha binadamu. Nataka tu Baba ya mbinguni asikie mtoto yangu ananipenda, ananiabudu. Oh, iguse moyo wake akaribia pale, sivyo? That's why sometimes Biblia inasema tusipokuwa kama watoto wadogo hatutaingia mbinguni. Unaona watoto wadogo saa zingine hawana hiyo vikwazo mingi mingi ambao watu wazima wanakuanga naye. Sauti na mzuri, nyimbo unajua, lakini moyo lazima iwe safi na iwe mnyenyekevu kama mtoto mdogo, ndio Bwana akubali hiyo ibada. Amen. Mnanielewa? Mnaelewa mahali shida iko? Mnafanya kila kitu right, lakini the condition of the heart is what the Lord is also looking at. Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono juu, funga macho. Mwambie Bwana akutumie Roho Mtakatifu akusaidie. Fungua moyo wako ili Roho ya Mungu aingie. Mighty Father in heaven, I ask you in the mighty name of Jesus to cover this worship team with the mighty blood of Jesus. Wafunike na damu ya Yesu, waoshe na damu ya Yesu, takaze moyo ya kila moja na damu ya Yesu. Baba, tazama wanakupenda, wanakuabudu. Ondoa kikwazo lolote ndani ya mioyo yao, ondoa chuki, ondoa tamaa mbaya, ondoa hasira, ondoa kiburi, ondoa kila kikwazo ndani ya moyo yao kwa nguvu ya damu ya Yesu, ili waweze kukuabudu kwa roho na ukweli, ili ibada yao iguse moyo wako, ili ibada yao ikaribishe Roho Mtakatifu, ili ibada ipate kibali chako. Baba, naomba mtumie Roho Mtakatifu kutoka mbinguni na wapatie upako wa Roho Mtakatifu, wapatie uwepo wa Roho Mtakatifu. Bariki worship team ya hii kanisa, waweze kuabudu mpaka roho yako inashuka, mpaka watu wanakombolewa, mpaka watu wanatubu na wanaokoka. Na ubariki worship team leo katika jina kuu la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu awabariki sana wapendwa.